Jukumu la kuwalelea hawa vijana, tujifunze kwanza kuzifunza pamoja ili tuwe na mwelekeo mmoja. Baada ya hapo, ukishaiva tunakwenda sokoni, kwa maana ya kwamba kuwezesha pale tunapoweza kupata fedha au kwenda kwenye soko, kwa maana ya kwamba wadau wengine waweze kuwafadhili kama inawezekana, lakini wawe na msingi wa kuweza kucompete. Asante, nashukuru.
Kuomba COSTECH watusupport kituo chetu, na tulifanikiwa kupata 50 million na kwa ajili ya kuandaa a National Business Plan Competition ambayo ilijumuisha visiwa vyote viwili vya Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Na jana tulikamilisha zoezi hilo kwa it was the final day ya wale tulichagua 10 best ideas, na jana wakazi present mbele ya a selected, yani technical committee pamoja na wageni wengine walioalikwa na mbele ya majudges obviously, wakachaguliwa washindi watano, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri wetu, waziri wa Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Nazalisha kilowati 28. Kilowati 28 na ndo nimeziweka katika karakana yangu, nafanyia kazi mbalimbali.
COSTECH wamekusaidia kiasi gani kuongeza teknolojia yako ambayo ulianza nayo?
Niwashukuru kwa sababu kwanza wanajaribu kutaka kuniwezesha kuweka viwanda, ya tuweke hub ya kliniki ya wabunifu ambayo itasaidia hata wengine kuja kufanya pale. Ukiwa na vifaa vingi watu wanaweza kuja kufanya kazi vizuri, na amebuni mtu kitu wazo lake kwamba oh, mimi nataka kutengeneza kifaa fulani cha kufanyia kazi ya kilimo. Kwa hiyo anaweza kufika pale akafanya hiyo.